Ugeni ambao tuko nao hapa ni Seif Abdul Nchahaga. Yeye ni meneja mipango wa chama cha MAPIMAMATA. Utatuambia vizuri hiyo MAPIMAMATA, pamoja na mratibu wa Pikipiki Carnival Tanzania Ahmed Yahya Ahmed. Awali yote karibuni sana.
Shukran sana. Asante sana.
Nashukuru sana.
Tumelidadavua hili tamasha la pikipiki, lakini nyinyi mlisema Pikipiki Carnival. Kwa uchache tu niseme karibuni na mtuambie kuhusu Pikipiki Carnival ni nini hasa?
Asante sana. Okay. Asante sana.
Nashukuru. Naitwa Ahmed Yahya, ni mratibu wa Pikipiki Carnival.
Ahmed, sawa.
Pikipiki Carnival ni tamasha ambalo lengo kubwa ni kupunguza ajali za barabarani kupitia bodaboda, kuwapa elimu pamoja na kuchangia damu.
Okay.
Yaani tunataka tufanye vitu vingi sana kupitia Pikipiki Carnival ili tuwafikie bodaboda wote Tanzania kwa ajili ya kuwapa elimu.
Ndio.
Lengo ni nini?
Okay.
Unataka kutuonyesha aina za pikipiki au unataka kutuonyesha nini hasa kwenye hilo tamasha?
Lengo kwanza kubwa ni kupunguza ajali za barabarani zinazotokana na vijana wetu, kwa sababu vijana ni taifa la kesho, kwa sababu watu wengi sana wanapata ajali bodaboda.
Kauli ya naibu spika aliyozungumza Februari hii kwenye bunge lililoisha hivi karibuni, mkutano wa 14, alisema 90% ya wagonjwa waliopo pale
Moi.
Moi.
Moi ni dereva bodaboda.
Ndio.
Hiyo iliwapelekea nyinyi kufanya maandalizi haya ama pengine mlianza kabla ya jambo hili la vifo vya dereva bodaboda na ajali za dereva bodaboda kuibuka bungeni?
Kiukweli mpango kazi tuliuanza kabla, lakini hatujaumalizia ndo tukaanza kuzisikia hizo kauli.
Okay. Okay, ikawapa nguvu zaidi.
Okay.
Tukaona sasa ni muda wa kujiachia kwa kufanya jambo letu.
Au kujia sasa.
Okay.
Okay. Kwa sasa ndani ya tamasha nini ambacho kitakuwa kinafanyika? Kama lengo ni kutoa elimu, kupunguza ama kuondosha kabisa hizi ajali, nini ambacho kinaenda kufanyika ndani ya tamasha?
Ndio. Ndio. Kikubwa kwanza tutakuwa na elimu za usalama barabarani.
Sawa.
Pia kutakuwa kuna elimu ya kizalendo. Tutakuwa tuna taasisi ambazo zitatoa elimu za kizalendo, kwa sababu pikipiki nyingi sana zinakaa mpaka usiku zinafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo sasa wale ndo watu wazuri sana, tukiwapa elimu ya kizalendo taifa letu linaweza zikawa zuri kabisa.
Okay.
Vile vile tutawashawishi bodaboda wafanye yani issue za kulipa kwenye masuala ya bima na nini, kwa sababu bodaboda nyingi sana hazina bima.
Kujisajili rasmi.
Okay. Usajili rasmi kwa maana hiyo.
Usajili rasmi ni kufuata taratibu.
Kufuata zile taratibu ambazo serikali imeziweka kwa ajili ya vyombo hivi vya sasa, hasa pikipiki.
Ndio.
Vizuri sana. Kwa kudadavua zaidi kwa faida tu ya mtazamaji wetu pale.
Ndio.
Kuna hii MAPIMAMATA.
Sahihi.
Ninyi pia ni MAPIMAMATA, lakini kwanza tufahamu kirefu cha MAPIMAMATA.
Sahihi. Sahihi. Sawa sawa.
Karibu sana bwana
Ndio. Safe.
Seif.
Yes, nashukuru.
Naam, Seif Abdul Nchahaga.
Yeah, nashukuru sana. Asante Bwana Ponda. Asante sana. Sisi MAPIMAMATA kwa kirefu chake kwamba maendeleo ya madereva ni chama ambacho kinasimamia maendeleo ya madereva pikipiki na matairi matatu Tanzania.
Okay.
Kwa MAPIMAMATA sisi ni chama ambacho kimesajiliwa rasmi vizuri na tunasimamia maendeleo kwa misingi ya kwamba fursa mbalimbali za kibiashara, kukopa pikipiki, kufanya kazi zinapitia kwetu.
Ndio.
Pia tunawasaidia vijana ambao hawana wadhamini na vitu kama hivyo, lakini pia kuunganisha jamii ambayo inaona bodaboda ni wahuni na bodaboda ambao sio wahuni, tuunganishe kupitia vitu mbalimbali vya kutoa elimu pamoja na msaada kwa jamii. Kwa mfano, mwezi huu wa pili tulifanya cancer screening project pale Mbagala Zakhem.
Ndio.
Kwa sisi bodaboda tukaonesha jamii kwamba sio tu kuwabeba, lakini kujali afya zenu tunazijali, ndio maana tunawaleteni huduma za kiafya pia kule. Kwa hiyo pia miongoni mwa hayo kuonesha jamii kwamba sisi tunajali maendeleo ya madereva na pamoja na abiria wake, ndio tumeandaa na hizi pikipiki pale.
Sasa Seif, hii MAPIMAMATA imeanza ina muda gani sasa kwanzia imeanzishwa?
Ina muda mrefu sana, haipungui miaka, ilianza rasmi mwaka 2000 kabla ilikuwa 2020 na 2020. Yeah, 2020, yeah.
Kwa hiyo tuseme na karibia miaka 4 sasa.
Yeah,
Kuna wakati ambao mmeshawahi kukaa chini na kujitathmini ninyi kama chama na kusema kwamba hali ambayo tunaendelea nayo sisi bodaboda na sisi waendesha nini vyombo vya matairi matatu, kwamba tuna jambo ambalo tunatakiwa kulifanya?
ndio. Yeah, wenye ya matairi matatu ya ndio. Yeah. Ni Kweli, na lengo la kuanzisha hichi chama na taasisi kwa ujumla ni kwa changamoto kama hizo unazozungumzia, kwamba wanaoendesha pikipiki, wanaoendesha bajaji barabarani, licha ya kupata ajali, hata madereva wengine kwa ujumla, magari, sisi ni vyombo vidogo sana, sisi ni kama mbu alivyo, unajua unapenya penya wadogo wadogo vile.
Okay.
Kwa hiyo tukaona ni muhimu kupatikane namna ya kuunganisha jamii iwaelewe, ituelewe, lakini na sisi pia tupate kuwaelimisha wale, tuielewe jamii kwamba wanatuchukuliaje kwa ule mtazamo kwamba bodaboda wakoje, bajaji wakoje, tujaribu kuupunguza na kuweka hali rafiki, urafiki na ushirikiano na kupendana,
Muielewe jamii.
Okay.
sababu mtu anaweza akaona hivi lakini baadaye tena akarudi kule kule kwenye.
Sawa sawa. Pamoja na yote hayo, Bwana Seif Abdul, meneja mipango wa MAPIMAMATA, serikali imejitahidi kwa nafasi yake kuwapeleka mpaka nje kwenda kuchukua mafunzo, kujionea kwa wenzetu.
Ndio, mapimamata. Sahihi. Ni kweli, ni kweli, sahihi, sahihi,
Mfano Kigali pale wanafanyaje mpaka dereva bodaboda akiona taa nyekundu anasimama barabarani, tofauti na sisi. Mmekwenda mmerudi, bado tu bodaboda.
ndio,
Siku hizi mpaka bajaji nazo zinaunga.
yeah. Yeah, hilo yeah, ngoja nianze kidogo kwenye hilo.
Hamuoni kama mnadhima bwana? Meneja mipango.
Ni kweli kwenye hilo tunashukuru serikali sana kwa kupeleka wenzetu kwenda kufanya, kwa sababu ni watu wengi ambao wanaendesha, lakini sio kila mtu alipata fursa ya kwenda. Kwa hiyo kwenye upande wetu wapo ambao walienda kama pilot kwa ajili ya kwenda kuona na kujifunza.
No.
Sasa baada ya kwenda na kujifunza na kuona, wamerudi, tupo nao, tumeona tuandae sasa huu mwaka 2024 uwe mwaka wa kimkakati, kwamba yale tuliyoyaona kule yanawezekana pia hapa, lakini kwa namna gani? Ndo tumeanza na mikakati ya kufanya matamasha mbalimbali ambayo ni lengo lake ni kutoa elimu. Tunaweza tukatoa elimu kwa namna nyingi, lakini tumeanzia kwa kupitia matamasha ya kijamii ambayo yatakuwa kwenye ngazi za kata, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa mpaka kitaifa. Nadhani hilo litasababisha au litasaidia katika harakati za kusababisha kwamba mabodaboda wenzetu wote wawe miongoni mwa watu ambao wanafuata sheria kwenye mataa, wanasimama vizuri na kukana, kama ni site yake ya kushoto akae kushoto.
Unadhani inawezekana?
Ya, inawezekana kwa sababu kama inawezekana Kigali wana population kubwa ya madereva pikipiki zaidi ya milioni,
Inawezekana.
Na wameweza.
na wameweza, hata sisi tunaweza.
Ninyi unadhani mshai kufanya tathmini kwamba kuna bodaboda ngapi zinazofanya kazi na hawana leseni?
Yeah.
Mshai kufanya tathmini hiyo?
Hiyo tathmini tumeianza, lakini ni endelevu.
Okay.
Tunavyosema ni endelevu ni maana kwamba kuna utaratibu tunao, bwana mkubwa Ahmed hapa atauelezea, wa kuweka database taarifa, yani kuzikusanya. Kwa kupitia zile taarifa na usajili ndivyo ambavyo tutajua kwamba okay, hawa hapa wamejisajili hawana leseni, hawa hapa wamejisajili wanazo leseni.
Mpaka hapo mlipofikia kwenye huo utafiti, mnaonaje hali ilivyo, wenye leseni na ambao hawana?
Yeah. Yeah. Wengi hawana.
Kiukweli wenye leseni naam.
Ahmed Yahya.
Kiukweli wenye leseni ni kidogo kuliko walikuwa hawana.
Ambao hawana.
Na sisi
Kwa hivyo kuna mzigo mkubwa ambao upo.
ndio, kwa sababu bodaboda wengi ambao wanaendesha pikipiki, anajifundisha pikipiki kwa rafiki yake, kesho anaenda kuomba mkataba. Sasa sisi anaingia barabarani.
Anaingia barabarani, kesho kutwa kavamiwa na lori.
Sasa sisi tuna mfumo na lori. Sasa unajua bodaboda yule ambaye hana leseni, akisha kuvamiwa na lori haujulikani kuwa huna leseni.
Okay.
Unajulikana nyote ni bodaboda.
Wote tu.
Kwa hiyo sisi tuna mfumo, mpango kazi kiufupi, ambao kwanza tutakuwa na dawati la bodaboda ambalo tutataka tusikilize kuna changamoto gani, kwa nini hawasimami kwenye mataa, kwa nini hawafuati alama za sheria za barabarani.
Okay.
Sisi watatuambia na sisi tutaomba ushirikiano na serikali, tufanye nini ili hawa wana changamoto hii na hii na hii.
Lakini ninachokifahamu miongoni mwa tabia moja ambayo inawafanania kundi hili la bodaboda ni kusapotiana kwa zaidi ya 200%.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mnasapotiana sana.
Ni kweli.
Mmoja wenu akikutwa na jambo lolote, yani sielewagi mnatokea wapi yani. Yaani mnatokea tu wote kwa wakati mmoja.
Yeah, ile, yeah. Hilo linatokana na
Subiri kwa niende kwenye swali langu.
okay, twende.
Katika kusapotiana huku, ninyi viongozi msije mkajikuta mko upande wa serikali, alafu lile kundi kubwa likasalia lenyewe.
Na ndo maana tuka
Ahmed Yahya, mbona kama vile tumekushughulisha sana? Lijibu kwa ufasaha hili.
Eh?
Ahmed Yahya, wewe ndio mratibu.
ndio.
Ndio.
Kwa swali lako madam, yani hawa bodaboda ambao wana ushirikiano hawa uhakika tukiwaeka chini, tukiwa tuko nao pamoja kwenye masuala ya kuwapa elimu kwa pamoja, ushirikiano utazidi kuendelea hivyo hivyo. Kwa sababu sasa hivi wanafanya ushirikiano lakini haupo, hawana uzalendo, hawana elimu wengine.
Okay.
Wao wanajua ukigongwa unakuwa umegongwa wewe, pengine yeye ndio mwenye makosa. Kwa hiyo lazima tukae nao chini. Kwa hiyo tunataka tutengeneze dawati ambalo litakalokuwa tunasikiliza kero zao ni nini, ili na sisi tuzifikishe mahala husika.
Sawa sawa. Haya, mtupitishe sasa katika Bodaboda Carnival, itaanzia wapi,
Pikipiki Carnival.
Peke peke.
washiriki kina nani na itakuwaje?
Sawa sawa.
Subiri kwanza Mpona, mwaka una haraka. Hawa bodaboda sisi tumewatafuta sana, tumewasema
Tuwachape leo.
Na ndio maana tumekuja.
sana ndani ya Alasiri. Au tuwatengee siku yenu kwanza, pengine baada ya Carnival mrudi
Ndio. Tuje
Ndio.
mje kutuambia labda mwezi mmoja au miwili mafanikio ambayo mmeyatarajia kutoka kwenye hii Carnival mmeyafikia kwa kiasi gani.
tuzungumze. Yeah. Yeah. Sure.
Na raha yenu ni kuwa hamwezi kutudanganya. Sisi wenyewe tunapishana ninyi huko mtaani kila siku.
Naona mtaani.
Umeona?
Nadhani mabadiliko
Mwenyewe bodaboda.
Majibu yataonekana.
yataonekana, badala ya kusubiri majibu mtayaona, tusema mbona kuna mabadiliko, yatakuwa yale mambo yanafanya kazi.
Yes.
Tunataka
Ete.
Yeah, mtaona tu mabadiliko.
tutakuja na data zote.
Yeah, taarifa kwamba yeah.
Tulianza hivi, tukafikia hivi.
Kwa sababu hata viwango idadi, yani data za ajali zinavyotokea na kila kitu, na imani zitapungua.
Kwa hiyo ikiwezekana
Okay. Kwa hivyo lipi lengo kuu ambalo mnalitarajia ama mnatarajia nini baada ya hii Carnival?
Kitu kikubwa ni kwanza ni lengo letu ni kufikisha ujumbe.
Okay.
Kufikisha ujumbe kwa kuomba serikali tuunge mkono kwenye hili, kwa sababu tunatarajia, unajua bodaboda wanapoteza kiufupi wingi sana wanaendesha pikipiki, lakini utakuta mtu hana LATRA, hana nini. Kwa hiyo sisi tutawashawishi mapato yale yote, yani bodaboda wakae wawe na LATRA.
Mapato yaongezeke.
Yani kiufupi lengo letu kubwa ni kusaidia serikali kiufupi pia.
Mika naota.
Hiyo ndio lengo letu.
Bodaboda mpaka inaacha.
Hiyo huo kama
Unajua tukikaa nao chini,
Haya,
yeah.
unajua kuna kitu
tuombe Mungu.
Tuna
ambacho hakieleweki kwenye bodaboda. Bodaboda siku zote yeye anajijua yeye ni mtu mwenye matatizo siku zote. Awe kafanya awe kafanyiwa.
Okay.
Hivyo
Kwanza hawasikilizwi.
kabisa.
Wanajijua kabisa. Hata mimi pale
Sasa wewe unapakia watu wanne, wewe mwenyewe watano, yani kuna mtu umemweka mbele yako.
ewa.
Hivi wewe utasikilizwaje
Sita hiyo.
Sasa ndo sisi tunataka tuondoshe hiyo, tutawaweka chini.
kiuhalisia?
Hayo ndo tunataka sasa yapungue.
Tunataka sisi, kwa nini unapakia watu watano, tuambie shida nini?
Kabisa.
Labda pikipiki iongezwe ukubwa. Yaani watuambie. Baada ya hapo sisi sasa tutakaa na serikali, bwana hii pikipiki zinazokuja ziongezwe.
Ndio.
Yaani ili mradi tuondoshe matatizo haya.
Zile chassis. Yeah, lakini
Lakini
Kuna
kikubwa
March, ilikuwa Machi mwaka 2023, sikumbuki vizuri tarehe, aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, God bless Jonathan Lema.
ndio. Sawa.
Nikimtaja tu hivyo mnajua alizungumza nini kuhusu
Pikipiki, yeah.
bodaboda.
Ndio.
Pamoja na neno ambalo amelitumia, ndani yake alitoa ufafanuzi sababu za kutumia neno lile. Pengine kuna chochote ambacho mmekichukua pale kama funzo na kiko kwenye mikakati yenu kukifanyia kazi?
Yeah, viko kwenye mkakati. So hicho ni kimoja alichokizungumza, na ni kweli tunaweza kusema tumeguswa.
Yes. Okay.
Tuliguswa. Unajua mtu kitu kikizungumzwa na viongozi kama hao wabunge na wengineo huwa inatugusa, kwa sababu maendeleo ya sisi vijana, sisi wenyewe bodaboda yanatokana na hizo hizo kazi zetu, alafu sisi ndo tumeonekana tuna changamoto. Kwa hiyo tayari MAPIMAMATA Pikipiki Carnival tumepanga kwamba ifike tu by mwisho wa mwaka huu, kama kwa sababu ni mkakati wa muda mrefu, hatuwezi ndani ya muda mfupi, lakini 2024 tumeanza, ikifika mwishoni serikali, ushirikiano wetu sisi na serikali, hizi huduma za LATRA za kupata bima na zinginevo zifike hata uswahilini ambako watu wanaona tabu kutoka kule kuja mjini kuzifuata.
Okay. Sawa. Okay.
Lakini pia kuwe kuna connection kwamba kama alivyosema dawati kwamba kuna problem, kuna malalamiko, labda madereva wa daladala hawana ushirikiano wa namna fulani barabarani, pikipiki na vitu kama hivyo.
Mimi nawaulizaga mmegombania na nini? Yaani mnagombania na nini?
Ushirikiano.
Unajua
Dereva dada na boda, yaani huwa mnagombania nini?
Da boda boda.
Kuwahi, sisi tunawahi, wao wanachelewa, kwa wao wanaona huyu anawahi, huyu ndio kama tunasema kama mbu, mbu mwache
dereva.
Basi tupitisheni kwa ufupi, mnaanzia wapi ama mtafanyia katika eneo gani?
atubane huko. Lakini lengo ni kwamba Pikipiki Carnival wataifanua zaidi.
Okay, lengo letu kuizindua katika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni,
Nice. Okay.
Yeah.
ya Magomeni Kota, tarehe 9 na tarehe 10
Lini? Mwezi March.
Yes.
mwezi Machi.
Okay.
Kwa hiyo tunatarajia kwenda kufanya kila wiki wilaya moja. Kila wiki Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunafanya carnival yetu
Okay.
Yeah. Kwa sababu lengo ni kwamba ndani ya kuanzia ngazi ya wilaya tuende mpaka taifa.
wilaya moja.
Ni wilaya tuna mpango tutapata, kuna vionjo. Watu watakuwa wanakuja kushiriki, watapata ku donate blood, damu, kutakuwa tunatoa damu sababu MOI kule damu watu wanahitaji ajali.
Ndio. Damu.
Okay.
Kwa hiyo tutatoa damu, lakini pia tutafanya afya check zitakuwepo na kutakuwa kuna utaratibu wa bima kwa urahisi, unafuu kidogo pale pale, yani sehemu moja hizo zote zitakuwepo.
Afya check itakuwepo. Ndio.
Wote mpaka LATRA tutahitaji wakuwepo, Red Cross watakuwepo.
Na wale ambao hawana leseni.
Ya mtu ambaye hana leseni, kuna namna, unajua mifumo hii ni migumu, watu wengi sio kama hawataki, lakini ule mlolongo kwenda kupata unakuwa ni issue.
Yeah.
Kwa at least madawati hayo kwenye hiyo Pikipiki Carnival vyote vitakuwepo pale, zitakuwepo pale kwa wakati mmoja.
Sawa sawa. Sisi tunawashukuru sana na tunawatakia kila la heri.
Sawa sawa.
Mkimaliza naomba mumpigie huyo kiongozi wenu wa bodaboda kwa humu ndani, mwambie jamani, tumemaliza na matokeo ni chanya,
Jafar Mponda. Na
Ndio.
tunaomba tuje kuwaaminisha tena wananchi kwamba jamani, usafiri wa bodaboda ni salama.
kwamba
Sawa.
sahihi kabisa, sahihi
Sawa sawa.
Imeeleweka jamani?
kabisa, na ajali zinaepukika.
Tuko pamoja sana.
Nimeeleweka sawa
Sawa sawa.
Sawa sawa.
sawa.
Sawa, tulikuwa naye hapa Abdul ambaye ni mratibu wa hiyo Pikipiki Carnival, lakini pia tulikuwa na
Bwana Ahmed Yahya.
Ahmed Yahya, lakini pia Saif ambaye yeye ni katibu kutoka, meneja
Seif Abdul, meneja mipango.
Yeah, meneja mipango.
mipango kutoka kule Mapimamata.
Mapimamata.
Bwana wewe. Sasa tumezungumzia zaidi kuhusiana na Pikipiki Carnival.
Pikipiki na matairi matatu. Yeah.
Ni unaweza kusema kama ni festival ambayo inaenda kuwakutanisha madereva pikipiki kwa wilaya tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Lengo ni kuwapa uelewa zaidi na kupunguza na kwenda kutokomeza kabisa ajali hizo za barabarani ambazo aidha wanazisababisha ama zinasababishwa kwao.